Wapi vigelegele ya biashara? Twende, kila mtu zunguka. Kila mtu kuzunguka. Kila mtu kuzunguka. Kila mtu kuzunguka. Hata wale mko nyumbani, mcheze na sisi. Weka mikono hivi twende. Weka hivi twende. Aiwe. Kama kucheza kwako ni allergy, wachana nayo tu. Twende. Wapi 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 Joshua? Kuja. Twende na. Acha. Nani huyo amechoma? Hiyo imetoka twende. Weka hivi twende. Twende tuwe ngoma. Alikuwa baba jina lake Tupa Tupa. Hebu ngoja leo. Sikia nikwambie. Alikuwa baba jina lake Tupa Tupa. Hebu ngoja leo. Sikia nikwambie. Mambo yake alikuwa ni hivi. Hebu ngoja leo. Sikia nikwambie. Yake alikuwa ni hivi. Hebu ngoja leo. Sikia nikwambie. Wanasema nini eh? Na kumbe hivi leo tuko kwenye kambi. Ni Mungu na shetani wanafanya kazi. Mungu na shetani wanafanya kazi. Na kumbe hivi leo tuko kwenye kambi. Kumbe hivi leo tuko kwenye Shika, shika hiyo. Shika hiyo. Shika. Shika, ngoja. Ngoja, ngoja. Ngoja injinia. Ngoja. Ngoja. Ngoja kidogo. Songa nyuma kidogo tu. Songa nyuma tu kidogo. Are we there? Are we there? Yeah. Ongeza, ngoja. Wangapi wanasema tuendelee kuimba?
Tuendelee kuimba.
Hebu piga duru wajue tuko hapa. Hapana. Hatupigangi duru hivyo. Duru yetu ngoja. Ngoja, ngoja. Duru yetu tunapiga wii. Piga duru. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Upande huu apige duru tusikie. Hatujasikia huko. Upande huu apige duru. Sema uwi twende. Hapana, hiyo ni ya sub chief. Ongeza tena, piga duru. Upande ule piga duru. Ngoja kwanza nyinyi msiwapigie. Piga duru upande ule twende. Ai ya. Upande huu piga duru. Hawa wameweza. Hawa ni noma si noma. Ongeza vigelegele. Nataka upige ile moja. Nimeona Pastor John hapa. Wapi makofi ya mtumishi? Wapi makofi ya mtumishi? Nimeona pia Pastor Mama Ken. Ongeza makofi yake. Piga vigelegele. Haya. Haleluya. Na pia tuko live, wale mnatuona kwa nyumba.
Huko kote mbarikiwe zaidi. Hapa ni ya biashara. Hapa ni wapi? Pigeni kelele wajue mko hapa. Piga kelele Mose, come here. Njoo hapa. Njoo hapa, nipe hiyo ngoma. Nipe hiyo ngoma original. Kuja hapa, hii crusade ni ya wasanii. Kuja na hiyo mwanadada. Kuja tu, just come. Come here. Njoo hapa na mama. Namuitanga Mama Africa. Nikikuita Mama Africa alikuwa anadhani namuita Mama Kamau. Hapana. Huyu ni mama muziki. Haya, are we ready? Are we ready? Ngoja, njoo hapa. Sogeni nyuma wengine. Songa usimwagiwe damu. Songa usimwagiwe damu. Hii ni noma. Tunasema hii ni fire si fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni wewe si wewe. Haya, twende. Njoo hapa. Sasa tunajua ile dansi yangu na wewe. Tufanye kitu iko tayari. Are you ready? Are you ready? Asha, saidia huyu Asha mwingine. Huyu Asha amelemewa. Twende. Kuja Nzoka. Mtoe hapa alafu kuje. Huyu anaitwa Pastor Mose. Twende. Are we ready? Where is Queen? Njoo hapa, hii ngoma ni yetu. Twende sasa. Rusha, rusha. Haya, twende. Twende. Wewe toka hapo. Toka hapo. Toka. Twende. Hii ngoma ni ya watu wawili. Twende. Haya, twende. Hapo. Hizi ni gani? Hizi ni gani? Ni chao kai. Ni chao ki. Kai. Ah, weka. Haya. Piga vigelegele. Oh. Kuja tena hapo, twende. Hebu nitayarishie wasanii. Wasanii haraka haraka. Nipe list. Nipe list. Kuja. Kuja hapa. Kwani nini kilifanyika? Twende, weka kitambi. Weka kitambi, hakuna. Twende. Ai! Piga vigelegele. Ngoja DJ. Ngoja DJ. Sema biashara kumewaka. Kumewaka. Msanii gani yako tayari? Niletee mmoja. Who is ready? Ongeza vigelegele. Bonita Wiria. Bonita, come please. Weka vigelegele ya Bonita. Vigelegele ya Bonita. Vigelegele. Shangwe. Haya sasa, Asha hao wanabomoanga simiti. Wanabomoanga simiti semute rami. Sasa songesha hawa kidogo, hawa wakae bali kidogo, tubaki na Bonita hapa. Bonita peke yao. We Asha, huyu mtoto aking'olewa meno utaniambia ulikuwa wapi? Haya, wapi wapi Bonita? Mini Bonita. Mini Bonita are coming.
Hawa wadogo utaona vile wanazikwenda. Alafu nitakuletea msanii kutoka UK. Nitakuletea msanii kutoka wapi? Ambaye unamuonanga kwa redio na unamtazama kwa asante. Nipe ngoma engineer once you're ready. Unamuona kwa redio, unamsikia kwa TV. Wako hapa. Hallelujah. Amen. Baraka, Baraka tafadhali kama saidia huyu madamu. Engineer, nipe ngoma teke teke. Naona ndege inayokujia wasanii wetu kutoka UK iko almost kuland. Kwa hivyo tafadhali, hiyo ngoma ikuje mbio mbio. Wapi makofi ya Teacher Josie? Ongeza vigelegele ya mwalimu. Hapa twende.
Kumbe hatua zangu zinaongozwa na wewe, mikakati yangu inapangwa na wewe, kila step step natembea na wewe, kila mahali natembea na wewe, huku na huku natembea na wewe, kibali chako, uwepo wako, neema yako, kibali chako, tembea nami, tembea nami, usiniachilie, usiniachilie, nikaanguka, nikajikwaa.
Weka vigelegele ya watoto wewe.
Ni nani awezaye kuhesabu nywele za kichwa changu na aseme? Ni nani awezaye kuhesabu hatua za Mungu aendapo aseme? Amenichora kwenye vitanga vya mikono yake, amenichora kwenye vitanga vya mikono yake, ameandika jina langu mikononi mwake, ameandika na siku zangu kwa damu yake. Nikiongozwa nani? Nikiongozwa naye, nikitembezwa nani? Ninatembezwa naye.
Tafadhali Asha nisaidie waongokee speaker tu.
Mikononi mwake amani yangu mikononi.
Kata hiyo kitu. Watoto wanadance, wewe unapiga simu.
Haya, kata alafu ngoma iendelee. Twende. Wakimaliza hao nitakuletea msanii ambaye ni chief dancer, singer, artist, musician. Anaitwa Reverend Moses.
Mikononi mwake nainuliwa, mikononi mwake hatua zangu zinaongozwa na Bwana. Kikanyaga nami nakanyaga, pale akikosha nami ninakosha, pale akikanyaga nami nakanyaga, pale alama kaniachia, alama kaniachia,
Haya, tuende sasa watoto. Hapo. Ai. Oh. Wapi vigelegele? Bwana, lazima upigie watoto makofi bwana. Piga vigelegele ya watoto. Ongeza hiyo, haitoshi. Ongeza. Ongeza hiyo. Anataka nimletee msanii Mose. Nimlete msanii Mose, njoo tafadhali. Njoo, njoo Mose. Huyu ndio huyu ambaye amedansa hapa akanishinda. Huyu ndio only dancer ananishinda kudance Kibera yote. Hao wengine wote nilipambana nao na nikafaulu. Kwa hiyo sasa huyu anakupa goma. Huyu alikuwa anaimba huku, sijui ilikuwa miaka gani, kitambo sana, lakini amekuja na goma mpya. Sema mpya. Kama unataka kumsikia piga vigelegele. Ongeza bado. Haya, hiyo haiwezi kuwa yake. Yeye apigangi hiyo, anzangi na hiyo tune. Haya.
Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia akiniambia kama huyu nikafikiria analeta. Wewe na wewe kielele kama bibi ya chifu. Sasa mimi hapana sema anaanza. Kwanza mimi inaanza na salamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa kijana Mose Evangelist. Ule mwimbaji anakuanga na maringo na madharau. Si unasikia sasa ile kielele ya bibi ya chifu. Okay. Hey. Sijui huyu mtu. Where are you not come from? Yaani umetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa na wimbo moja niliwaletea wakati moja. Ilikuwa inasema ya kwamba chondo muundane. Na leo nimekuletea ingine inasema maisha makwande kwa lea. Nikakuletea ingine ya kwamba nende nokelia. Sasa nimerelease ingine inasema ni kwa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hii walevi unaona ya wanawake iko hapa. Mlevi mwanamke hafai kukunywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neema leo inawabeba iwapeleke kwa wokovu. Wengine wanakunywa juu ya stress. Kuja nikwambie ukweli. Juu mapasta hawatakuambia ukweli. Evangelist anakuambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio nakwambia kitu moja. Maevangelist tumetrainiwa vita hata ya mikono. Ukikuja na kugonga. Pastor atasema samewa maana hujui chenye unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama wewe ni mlevi na unakuja na vita yako, jua tuko hapa.
Okay. Ehe. Sasa ndio nakuambia hii ni mkutano iko na ma evangelist, ma apostle. Kuna kazi njema Yesu alianzisha na ataikamilisha kabla ya kuja kwake. Hata ukikata. Haya, haya.
Jawabu Studios.
Haya, simamisha kwanza nilete dancers wangu. Hai. Huyu mtu sijui mikono iharibika ama ni nini. Unajua nimeshaombea watu wengi mikono ikaharibika na wengine sasa ni viwete. Wewe kuja hapa. Kuja hapa. Where is not Nguma? Yaani nauliza Nguma kwa wapi? Kizungu na useme nini? Where is not Nguma? Na ikiwezekana. Okay. Na mwenye ako na hiyo simu yangu ni nani? Okay, pale YouTube. Kwanza siku hizi hatuuzi CD. Wacha kuniharakisha. Siuzi CD. Enda YouTube, usearch Moses Muthoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Upate hiyo ngoma huko sasa. Nilikwambia kwamba siku hizi hii mwaka nitakuwa na madharau na maringo.
Injinia, tupe ngoma.
Kwa hivyo ukiona masaa inaenda, wewe nikatishe, nikae chini.
Haya.
Okay. Enda pale YouTube, search Moses Muthoka, utanipata hiyo wimbo wangu na Mungu atakubariki. Nisaidieni kwa hiyo. Imani, karibu. Ni kwa neema na kibali cha Bwana. Ni kwa neema na kibali cha Bwana. Unaishi kwa neema na kibali. Hata maisha unayoishi na kazi ulio nayo ni kwa neema. Nasema twende na kibali. Kuamka kwangu, kushinda kwangu, mie nasema ni neema ya Bwana. Kuamka kwangu, kushinda kwangu, mie nasema ni neema ya Bwana. Haleluya, neema Baba, nasema neema ya Bwana ikubebe jamani, na imani imenisaidia. Haleluya. Neema itakubeba ndugu yangu. Hata mzee wako walioibiwa, kwa neema itakurudisha. Haleluya.
Nilishimbia shimo niingie, neema ya Bwana kweli ikanibeba. Nilishimbia shimo niingie, neema ya Bwana ikanivukisha.
Haleluya. Haleluya. Ikanivukisha. Neema, nasema haleluya. Neema, neema tu, neema Baba. Oh. Neema ya Bwana imenisaidia na isaidie wengi, imenisaidia kufika hapa naishi kwa neema. Neema ya Bwana imesaidia kufika hapa naishi kwa neema. Na Mungu akusaidie. Mwithi wetu wachuki tangali ya mwaki kaya utethia neema ni ukue ikwete paimbekia. Neema ya Bwana ikikubeba, kuna mambo hautafanya.
Adui zangu
Walidhani nimeisha, hawakuelewa neema ikanibeba. Adui zangu walidhani nimeisha, neema ya Bwana kweli ikanibeba. Haleluya, neema sikia, haleluya, haleluya, neema, haleluya.
Haya.
Hawakuelewa
Twende.
Asikie tu.
Hapo tu.
Kwa neema, neema Baba. Neema, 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 neema wewe. Haleluya. Imetusaidia. Sikia muziki wa Yesu jamani.
Ninatabiri neema itakubeba, ikuvukishe kwenye baraka zako, ikuvukishe kwenye ushindi wako.
Sikia. Sikia.
Ninatabiri neema itakubeba, ikuvukishe dada kwa ndoa yako, ikuvukishe ndugu kwa ndoa yako, ikuvukishe kwenye kazi yako, ikuvukishe kwenye baraka zako, ikuvukishe kwenye huduma yako.
Sikia wewe. Kwa ndoa yako ni neema tu. Ah. Sikia tu. Ah. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Pastor Benjamin, Word of God Ministry, salamu ni kwa neema.
Ndio hiyo. Ah.
Apostle Deborah,
Ndio hiyo sasa. Neema ya Bwana ikikubeba.
Pastor Samuel, Emmanuel Christian Center, ni kwa neema. Salimika.
Moto sana.
Haya, one, one, one by one.
Moto sana.
Reverend Mwanzia,
One by one, one by one. Hebu niwaonyeshe kidogo. Hapo.
ni kwa neema.
Aha.
Tunaishi kwa neema. Neema.
Haya, toa jitoa kidogo. Tuone huyu. Aha. Hapo. Haya, kuja na wewe, rudi nyuma kidogo na wewe. Aha. Haya, hadi kuja, hadi kuja, ingia. Kila mazile kubwa. Wakati wangu sasa, rudi.
Wapi makofi?
Hey.
Ngoja, umwambia YouTube unaitwa nani?
Yes, yes. Oh, wakaenda pala YouTube. Anaangalia Moses Muthoka alafu na Sambala Busifu. Inaitwaje?
Ah, si hiyo.
Inaitwaje Sambala Busifu?
Sema subscribe.
Ni jina kali lakini huyu atanisaidia.
Subscribe.
Ndio huyo, ndio huyo.
Sabu.
Iko na jina kama ya anti yangu.
Kila mtu sema subscribe. Asha nisaidie, hii uwanja imejaa sana.
Oh, Sambuku Live unajua?
Asha hata hatupumui.
Hiyo jina nilikuwa naisikia wakati wa mpira.
Subscribe. Subscribe. Sadaka inatoangwa huko.
Yes. Na Mungu inawabariki sana.
Haya, wapi vigelegele? Thank you sir. Nataka nikuletee Bonita Junior na Senior. Junior na Senior Bonita. Alafu hawa Junior na Senior please come tupe wimbo wenu. Au ni moto, au ni moto. Unda tu kiwanja. Asa songesha watu wakimwagikiwa na damu utasema walimwagiwa wapi? Na hii dance hapa ni moto. Ule Asha Baraka alienda wapi? Ama Steve kwani alienda wapi? Steve leo yuko. Haya. Twende sasa, nipe ngoma. Kuna engineer mwingine amekaa karibu na. Once you're ready DJ.
Na usikae hapo uanze kufanya madhogodhanio.
Tafadhali ngoja kidogo DJ. Engineer naomba tafadhali mclear hii space kidogo tu.
Mary, Mary, kidogo hivyo, kidogo hivyo.
Kidogo tu ana request. Tafadhali. Tafadhali.
We hivi.
Ni yeye ameomba. Hayo si maneno yangu. Hayo si maneno yangu. Hata nyinyi mmeona.
Unajua wewe au
Anipe ngoma DJ. DJ nipe ngoma.
hivyo basi ama muende mkalale.
Ngoja, hatuja dance. Hatuja dance, tumeeta ziko. Kujeni. Haiwezi isha hivyo wasee, ama namna gani? Inaweza isha yako hivyo. Buku chako kitoko tuonyeshe kama inaweza isha yako hivyo. Inaweza isha yako. DJ tupe hiyo climax. Ona climax. Tukimaliza atakuwa anakuja hapa Queen. Lakini kabla ya Queen tutaleta Christian. Mary, tutaleta Mary. Mary, tafadhali wimbo wako uwe ready pale. Alafu atakuwa anatufungia hicho kipindi Eric Nguma na Queen. Alafu tutakuwa tunaenda. Tupe ngoma DJ. Twende tupe ngoma, twende. Uwanja ni yenu, wigo. Twende. Ukishindwa unaenda nyumbani. Asante Steve amekuja. Thank you Steve. Twende. Unaharibu kiwanja, twende. Wapi vigelegele? Wapi? Wapi shangwe? Ay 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 ay. Wewe ongeza mbio. Ay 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 ay. Twende wewe. Ay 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 ay. Ameumia.
We soja ndo nakuwe.
Ameumia. Ngoja kidogo, twende. Twende. Wewe ongeza. Acha uwanja imejaa. Acha uwanja ipumue. Ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo, kuja. Twende. Ay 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 ay. Twende. Ay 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 ay. Hawa wanaitwa mabazo. Bazo bazo. Ay. Ongeza wewe bado. Wapi vigelegele? Vigelegele. Ngoja ngoja, twende twende. Twende. DJ hiyo wimbo ikiisha uchunge. DJ hapana. Twende. Twende. Tafadhali nifungulieni spika. Sisikii sauti. Uwe. Twende. Wacha tuone nani moto kati ya wanne. Wanne, wanne, wanne. Nani fire? Twende. Nani fire? Twende. Haya, ngoja ngoja, kuja. Kuja kuja. Shika hivi. Wapi ndeke ndeke ndeke? Ndeke, piga hiyo kitu. Twende twende. Twende. Piga piga piga, twende. Twende. Aya ya ango ameanguka pukulu. Twende. Wapi vigelegele? Wee! Nisaidie sasa. Ndoka utagongwa nani? Haya, nisaidie Mary. Mary njoo, nitakuwa narudi nao vijana very soon. Mary, come please. Wimbo uwe tayari. Haya. Bwana asifiwe. Tuko hapa courtesy of Harvest Bible Gospel Church.
Songeni, songeni bana.
Tuko hapa courtesy of Harvest Bible Gospel Church.
Kwa nini?
Kuna speaker iko hapa karibu na wewe Baraka, nisaidie tu nione. Kuna speaker iko hapa Jeshu, nisaidie tu nione. Hata kama watasonga hivi kidogo. Kanisa la Harvest liko hapa chini.
Simusonge, unajua mnaonekana hapa.
Ukipita ushirika hiyo university ama shule.
We songa, tokeni hapa we. Tokeni hapa ama muende mkalale.
Hiyo shule ya ushirika ukipita hapo mbele opposite mosque kuna mahali kunaitwa Ushirika Queens.
Songa uwe. Endeni mkalale.
Hapo ndani tuko hapo ndani ya hiyo nyumba.
Songa Oh, umeshindwa na kazi yako.
Fika hapo kila siku utakuta yule pastor amesimama pale anaitwa Pastor John.
Kazi imekushinda. Songesha hawa watu.
Wasalimu tafadhali. Utakuta huyo pastor na baba askofu anaitwa Dominic Muthui. Hallelujah. Ongeza vigelegele. Wewe mama utakula kofi. Haya, piga vigelegele. Piga vigelegele. Asante sana. Mary yuko wapi? Njoo hapa. Asante, tupe ngoma. Wapi mic ya msanii? Shika hii hapa.
Praise Lord. Praise Lord again. Kwa majina mimi naitwa Mary Mwikali. Ngoma yangu inasema neema ya Bwana. Kufika siku ya leo ni neema ya Bwana. Kuwa mahali hapa tupo si jambo la kawaida. Ni wengi walikuwa tamani waone siku ya leo wafike mahali hapa mpo, lakini hawajaona. Jiulizeni, nyinyi mmempa Mungu nini? Mmemfanyia nini? Ndio hapa hii neema muone siku ya leo. Haya, DJ twende. Haya.
Ray on the beat.
We. Sasa wewe Mary ukimaliza uchukue huyu adansi hiyo ngoma. Tuambie unaitwa nani kule YouTube? Kule haujaweka huko. Sasa mkuje msupport hapa na sadaka yenu ndio apate hiyo akunywe maji. Pale YouTube ataweka very soon, akiweka muende huko. Hello. Wangapi wanajua Queen? Kama unajua Queen piga vigelegele. Ongeza vigelegele. Anaitwanga Queen Imani. Wapi makofi ya Queen Imani? Alafu nikirudi hapa nitarudi na wimbo inaimba. Wimbo ya kizungu nitarudi nayo. Ni ngoma kali sana. Nataka nipige vigelegele, ni mimi napiga ama ni nyinyi? Ni nyinyi mnapiga. Nikihesabu moja mbili, ngoja DJ. Tunataka tulete Queen. Wapi makofi ya Queen Imani? 1 2 3, wapi vigelegele? All the way kutoka UK anaitwa Queen Imani, na UK ni Ukambani. Ongeza vigelegele.
Haleluya! Watu wa Kibera, Bwana asifiwe. Hebu tunipungie mkono jamani, kama unaniona. Bwana akubariki na akutende mema. Kwa nafasi umesimama tu hapo usikize neno la Mungu. Bwana asifiwe. Wengi wamepita, lakini wewe umeamua kusimama hapo hadi uone mwisho. Hiyo ni ishara ya kuonyesha ya kwamba unapenda Mungu na unapenda jambo tunalolifanya. Haleluya. Naitwa Queen Imani, mimi nimeokoka, Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Naimba nyimbo za Injili. Sisi hatuuzi CD. Ukiingia pale YouTube type Imani Mutuku, nyimbo ziko pale nzuri za kukubariki na kukutenda mema. Wacha tuwabariki na wimbo mmoja unaosema tutulie kwa Yesu. Haleluya. Tutulie kwa Yesu.
Clip Studio.
Haya, ianze, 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 ianze.
Clip Studio.
Haleluya. Tulia, nipewe sauti. Sauti.
Clip Studio. Clip Studio.
Wewe songa, songa nyuma, songa nyuma bwana.
Wewe mnaona gari na mmesimama hapo. Mbona mnasonga? Wewe songeni. Songa we. Unaona gari na mmesimama hapo, songeni. Songa we. Kanyaga mtu mguu. Kanyaga mguu hapo. Kanyaga mtu mguu. Kanyaga mtu, kanyaga mtu hapa. Ndio wasikie maneno. Ngoja tunapanga.
Hiyo climax imeenda hivyo. Yaani imeenda hivyo. Yaani Queen, hiyo climax iende hivyo.
Ukijipanga haiwezi.
Iende hivyo. Lazima hiyo irudi. Irudi hiyo climax. Climax, leta climax. Leta climax.
Climax.
Timu nguma ikuje hapa, ongea na ule. Ule ndo anaongea na watu. Haya. Nipe hiyo climax. Hapo hapo hapo. Weka vizuri kama mimi. Weka. Twende. Ikia ni hapo twende. Mimi ni noma si noma. Wacha. Ngoja akubie Eriko. Eric, kuna wimbo umeona ina trend East Africa. Hiyo wimbo yule ameidance ako hapa. Hii speaker ina affect, unaweza punguza hii yangu kidogo tu. No worry, asante, asante. Hello. Hallelujah. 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 Yeah. Sema yeah. Yeah. Nataka nilete hiyo wimbo ambayo ina trend East Africa. Si East Africa, nadhani ni Africa. Nataka nilete hapa igonge, alafu ikigonga pasi wetu anapanga danza. Atakuja hapa na kila mtu.
Tuna dance mimi na yeye. Akinichida tunaongea. Nikimuchida analipa. Hallelujah. Are we there? Haya, engineer, nataka nilete Nguma. Eric Nguma and the team once you are ready. Shika kidogo. Engineer, where are the United Voices? You can join them. Come here very fast, join them that they may give us this song. And then we will be right back after the break. We will be right back after the break. Sema hivyo nimesema. We will be right back after the break. Sema hivyo. Sema we will be right back after the break. Hadi. Haya, asante. Haya, tupe ngoma, tupe ngoma engineer. Eric is here. Ngoja kidogo, kiasi tu. Kiasi tu. Kiasi tu awasalimie.
Haleluya. Hebu nipungie mkono kama unaniona jamani. Haleluya. Kwa majina naitwa Eric Nguma, nimeokoka nampenda Yesu. YouTube ni Eric Nguma Official. Enda pale utapata nyimbo zangu na usubscribe. Hata niwaletee wimbo ambao unasema Muvea wa Steven Kasolo latest, na najua Mungu atabariki.
Mbele kidogo, nyuma hakuna space.
Yesu kumaila wambukililie naini mbali mingi kende umuthi unoka nine wathi wa muvea kumela wambukililie naini mbali mingi kende umuthi unoka nine wathi wa muvea methoi makwa ni mabangule wangai vayondo utatonyeka methoi makwa ni mabangule wangai vayondo utatonyeka mundu takethatiwe mwiyai amaitha metho mathekeie mundu takethatiwe mwiyai amaitha metho mathekeie. Eivinda tata yavikie ngona maundu malita na ndwala nikwetye meveta
We songeni watani.
italwika mbio nywa kiwu na bunyingetwa na kwia mwingi tata maisyeto minana nake ndi Yesu paualika mwika mwikwa yingi tandanielingechwa kungani ena mitambo na naumila tandanielingechwa kungani ena mitambo na naumila methoi makwa ni mabangule.
Ngoja kidogo, ngoja. Simama hapo, simama tu hapo. Simama hapo. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Nani alisema pastor hawezi cheza? Nani alisema pastor hawezi dance?
Gari ndio hii wewe.
Nani alisema? Nisaidieni hiyo gari itoke. Angalia mwenzako mwambie ukiona umechelewa, kesho ni siku ya kazi. Mwambie bye. Mwambie ukiona umechelewa bye. Dereva harakisha. Haya, are we ready? Hello. Piga vigelegele, sijisikii jameni, wamenizuia speaker. Oi, tafadhali nisaidieni. Nisaidie kwa kidogo nione hiyo speaker. Tafadhali. Tafadhali, weka hiyo climax kama hiyo ingine haijakuwa ready.
Endeni mkalale, kesho ni shule.
Haya, nipe climax. Twende. Hii tuna dance na pasi na pasi. Wapi pasi na pasi? Alafu sasa the author of the song. Twende. Wapi basi?
India Mweni wetu wa King US.
Twende sasa. Wapi kule Pastor Caleb? Wapi kule? Pastor Steve, tuache uwasha kidogo tu dakika moja. Wacha tu dakika moja, kuja twende. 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 Oka. Hiyo ni ya wazee. Imeshika. Ai. Wanashikana kichwa. Wanaenda. Twende basi. Twende. Piga vigelegele. Uwe. Wana Harvest Bible Gospel Church. Hapo shirika. Kuja, kuja, kuja uimbe. Kuja uimbe. Hii inaimba vizuri.
Wapi shangwe ya vigeregere kwa Yesu? Watu wa biashara, shangwe na vigeregere ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Sisi tuko mahali hapa tunaitwa Wana Harvest Bible Gospel Church. Tuko pale ushirika hapo hapo Stimosi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako tutaimba.
Tutaimba.
Mwambie bado.
Bado.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikisema moja useme Kibera for Jesus. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikisema moja unasema Jesus. Haleluya.
Amen.
Moja.
Jesus.
Mbili kwa sauti.
Jesus.
Mbili kwa sauti.
Jesus.
Kama Bwana amekupatia mikono, upige kelele kwa Yesu. Kuna mtu amelala Kenyatta. Kuna mtu amelazwa Kenyatta. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu piga makofi yako kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Haya. Piga, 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 piga. Haya. Wapi nduru kwa Yesu? Piga Yesu makofi. Piga makofi kwa Yesu. Mikono, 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 mikono. Wewe. Wewe. Wapi nduru kwa Yesu? Wapi nduru kwa Yesu? Wapi nduru ya biashara? Nduru ya biashara. Hebu sikia hii. Hebu sikia hii. Hebu sikia hii.
Aha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Luka 8 verse 43 inasema nini?
Yes. Yes. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu
Na mwanamke mmoja aliyekuwa anatokwa na damu
kwa muda wa miaka 12,
kwa muda wa miaka ngapi? Miaka 12.
aliyekuwa amegharimia mali zake zote,
Aliyekuwa amekarimia mali yake yote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neno la Bwana inasema usiku wa leo kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa anatokwa na damu muda wa miaka 12.
Yes. Yes. Yes.
Alikuwa ameenda hospitali zote, alikuwa amepelekwa Kenyatta, alikuwa amepelekwa Aga Khan, lakini hakupata uponyaji.
Yes. Yes. Yes.
Lakini usiku wa leo unaweza kuwa umehangaika, umeenda kila hospitali haujapata uponyaji wako, umetafuta kazi upate, lakini Neno inasema
Yes. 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 Yes.
Yes.
wakati alipata kuna Yesu anayetenda.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Inasema nini?
Mali zake zote kwa waganga, asipate kuponya na mtu yeyote.
Neno inasema hivi, na huyu mwanamke akauza mali yake yote, akabaki ni kama masikini.
Yes. Yes. Yes.
Ninakuambia usiku wa leo,
Aha.
njoo kwa Yesu okolewe, njoo kwa Yesu ubadilishwe. Kuna damu inatoka kwako, na damu ikiwa inatoka kwako inanuka.
Yes.
Ninakuambia shida zinakuandama, kuja kwa Yesu akubadilisha, kuja kwa Yesu akugeuze.
Yes.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu abadilisha maisha yako.
Yes.
Kuja kwa Yesu. Haleluya.
Biblia inasema ya kwamba mwanamke huyu alikuwa ametokwa na damu, alikuwa akitembea katika aibu.
Yes.
Inaweza kuwa maisha yako imejawa na aibu, inaweza kuwa wengi wamekusema maneno, inaweza kuwa wengi wamekuita majina, umetegemea wanadamu lakini wamekuangusha.
Yes. Yes.
Mwanamke huyu aliangushwa na binadamu, aliangushwa na pesa. Kuna kiwango unaweza fika hata pesa isikusaidie, lakini Yesu anaweza kukusaidia, anaweza kukupa jina, anaweza kukurejeshea, anaweza kukurejeshea afya. Haijalishi umeinuka kiwango gani. Inaweza kuwa biashara yako imeinuka, inaweza kuwa ndoa yako imeinuka, inaweza kuwa afya yako imeinuka, inaweza kuwa kazi yako inanuka, lakini jioni ya leo karibisha Yesu kwenye maisha yako, maana yeye ndiyo jawabu, yeye ndiyo jawabu yako.
Amen.
Utakapogusa pindo la Yesu, ataleta suluhisho kwenye maisha yako.
Yes.
Pigia Bwana makofi jamani.
Neno la Bwana nasema hivi, wakati alipopata crusade, wakapata Yesu amezungukwa na wanafunzi wake, hakuwa na mtu wa kumsaidia, hakuwa na mtu wa kumsaidia. Unaweza kuwa umetoka katika familia inanuka umasikini, hauna mtu wa kukusaidia, hauna mtu wa kukusaidia.
Yes. Yes.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu mama, njoo kwa Yesu mzee. Unanuka. Kuja kwa Yesu, kuja kwa Yesu. Neno inasema hivi, wakati Yesu huyu mwanamke alipiga magoti akapita katikati yao, akagusa pindo la Yesu na damu ikastopa. Neno inasema ukikuja kwa Yesu mambo yako itabadilishwa, nyumba yako itapona, watoto wako watapona.
Yes. Yes. Yes.
Neno la Bwana nasema usiku wa leo mkubali Yesu aingie ndani ya moyo wako, abadilishe maisha yako.
Yes.
Kuja kwa Yesu. Haleluya.
Amen. Biblia inasema ya kwamba, unajua neno hili usiposikia tutahubiri ukizikwa tu. Kwa hivyo neno hili lazima itahubiriwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Yesu aulizange maswali. Hakutaka kujua umeuza nini, hakutaka kujua umeitwa majina kiwango gani. Yesu alitaka kujua umeteseka muda gani. Yeye jioni ya leo anasema yeye anabisha. Ukimfungulia mlango ana uwezo wa kuingia, anaweza kuingia kwenye biashara, anaweza kuingia kwenye familia, anaweza kuingia kwenye uzao wako. Yesu hataki maswali, anataka moyo ambaye uko tayari kumpokea. Unaweza kuwa hapo umechoka, unaweza kuwa hapo umejiuliza maswali, lakini jioni ya leo ninakwambia Yesu ndiyo njia, Yesu ndiyo njia. Hakuna yeyote ambaye alimkaribisha na akamwacha jinsi alivyo.
Haleluya.
Ndoa yako itabadilika, maisha yako itabadilika. Anakupa jina ingine, anakupa sauti ingine.
Yes. Yes.
Haijalishi umepoteza mangapi, yeye ana uwezo wa kurejesha. Anakurejeshea jioni ya leo, anakurejeshea jina, anakurejeshea maana katika maisha yako inaweza kuwa umekosa sauti, inaweza kuwa umenenwa mambo mengi, lakini jioni ya leo mgusa vazi la Yesu, mgusa pindo la Yesu, ana uwezo wa kugeuza maisha yako. Haijalishi umekuwa mlevi, haijalishi umekuwa namna gani, jioni ya leo Yesu anakuosha, Yesu anakuvalisha, Yesu anakutengeneza, anakurudishia sauti. Pigia Yesu makofi jioni ya leo, maana ana haja na wewe jioni ya leo.
Hallelujah. Amen.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema John 9 kuanzia mstari wa 7 wa kwanza inasema nini?
Hata alipokuwa akipita, alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa,
Hata alipokuwa akipita akamwona mtu mlevi tangu
Wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi,
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema nini? Rabi, ni yupi aliyotenda dhambi?
mtu huyu au wazazi wake, hata kuzaliwa kwa kipofu? Yesu akajibu, huyo hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali ni kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Yesu akajibu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu alipomwona ule mtu akiwa kipofu, Bwana Yesu apewe sifa. Umekuwa kipofu wa maisha mingi, umekuwa kipofu wa maisha yako. Hata ukienda kumwindi unaambiwa hakuna kazi, na kazi iko. Wacha nikuambie, kuna madhabahu inakusumbua mzee, kuna madhabahu ya kwenyu ya ulevi inakusumbua.
Yes.
Ninakuambia njoo kwa Yesu, wachana na hiyo ulevi, ukuja kwa Yesu akumadilisha.
Yes.
Yesu akaulizwa na wanafunzi wake, ni nani aliyotenda dhambi?
Yes.
Bali ukuu wa Bwana uonekane. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama uko mahali usiku wa leo, neno la Bwana inasema huyu mtu hakuna dhambi alitenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anasema ukuje kwake, umukubali, aingie ndani ya maisha yako, akubadilishe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama uko mahali hapa na unatamani kuokoka, inua mkono wako juu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akikuja siku ya leo, ni nani atakombolewa katika familia yenu? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaweza pata baba ni mlevi, ndugu yako ni mlevi, hakuna mtu wa kusaidia mwingine. Kuja kwa Yesu ukakomboe familia yenu. Wachana na ulevi, yale mambo unayofanya, kuja kwa Yesu akubadilisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah. Amen.
Kama uko mahali hapo unatamani Bwana abadilishe maisha yako, Bwana Yesu apewe sifa. Kama unatamani Yesu aingie ndani ya moyo wako, usiangalie jirani yako. Yesu alikuita peke yako. Ukikuja kutoka kwenyu, ulikuja peke yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hii inaitwa Kibera. Hii inaitwa Kibera. Unaweza kaa hii maisha miaka 12 ukiwa unazunguka mahali pamoja, ukiwa unarudisha, ukirudi kwenyu, ukiwa kwenye jeneza tu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neno la Bwana usiku wa leo inasema ugeuke, umgeukie Bwana. Kama uko mahali hapa na unatamani kuokoka, inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Ninaona watu wanainua mikono yao juu. Usiongope, usiongope neighbor atasema nini, usiongope jirani yako atasema nini, bali Yesu akaingia ndani ya moyo wako.
Yes.
Inua mkono wako hivi, vile nimeinua yangu juu, inua hivyo juu, inua juu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Usiongope mtu yeyote. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akikuja leo, nani atakombolewa katika familia kwenu? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Inua mkono hivi. Inua mkono wako hivi. Ukiwa umeinua mkono wako juu, kuja hapa mbele. Sikulazimishi, kuja hapa mbele. Ukiwa umeinua mkono wako juu, simama hapa mbele. Simama hapa laini ya mbele. Ukiwa umeinua mkono wako juu. Ninaona wengine wameinua mikono huko juu, wanaogopa. Ndugu yangu, kuja. Kuja, wacha kuogopa. Kujeni hapa mbele nikawaombee wokovu. Songeni hapa mbele. Songeni hapa mbele. Ninaona wengine wanasema fulani ataokoka. Ataokoka siku ya leo. Bwana atambadilisha. Bwana Yesu apewe sifa. Songeni hapa mbele niwaombee wokovu. Bwana Yesu apewe sifa.
Oh yes.
Amua na roho yako. Unajua shetani anaweza kufanya madhabahu ya pombe ndani yako. Ukuwa maisha yako ni kuzunguka mahali pamoja, ikuwa ni mateso. Inueni mikono yenu hivi juu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe, nitakaze.
Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe, nitakase.
Bwana Yesu, kuanzia leo nimekukubali.
Bwana Yesu, kuanzia leo nimekukubali.
Bwana Yesu, chukua kitabu yangu ya uzima ukaniandike.
Bwana Yesu, chukua kitabu yangu ya uzima ukaniandike.
Bwana Yesu, kuanzia leo ingia ndani yangu, ibadilishe roho ya pombe iondoke ndani yangu, Bwana Yesu, ninakupenda, ninakuhitaji, nisaidie, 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 nisaidie.
Bwana Yesu, kuanzia leo ingia ndani yangu, ibadilishe roho ya pombe Ondoke ndani. Bwana Yesu, ninakupenda, ninakuhitaji, nisaidie, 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 nisaidie.
Bwana Yesu, Ukiwa umeinua mikono yenu juu hivyo, muamini tu, Bwana ameingia ndani ya maisha yenu na tuwabadilisha.
Bwana Yesu.
Inueni mikono yenu juu niwaombee. Baba, ninakuabudu, naliita jina lako nikitangaza wewe ni Ebeneza, wewe ni Mungu wetu. Ninakuabudu, ninaita jina lako, kila madhabahu zote za pombe ndani ya watu hawa usiku wa leo, roho zote zilizotuma ndani yao ukaondoe, ukaondoe, ukaondoe. Kuanzia leo wamewekwa huru, wamewekwa huru, wamewekwa huru, wamewekwa huru.
Nafsi yangu ya kutamani Baba.
Baba, ninakuabudu, naliita jina lako Mfalme, nikitangaza wewe ni Ebeneza, wewe ni Mungu wetu. Baba, wawili watatu wamekiri mbele zako, wewe ni Ebeneza. Tenda kwao, tenda kwao, tenda kwao, watembelee nguvu zako Mfalme, ukawajaze katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Kila mtu aseme amen. Amen. Naomba muone huyu mzee. Unaona huyu mzee ako hapa? Hebu mniangalie. Hebu mniangalie. Unaona huyu mzee? Huyu mzee ako hapa. Enda hapo mahali yako akuambie kitu. Endeni pale. Endeni pale.